Rais Salva Kiir alituma rasmi wanajeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga na kikosi cha kanda ya Afrika Mashariki kinacholenga kumaliza miongo kadhaa ya umwagaji damu nchini humo. Wanajeshi hao wanaungana na vikosi kutoka Kenya, Burundi na Uganda katika kile kinachojulikana kama mtihani kwa uwezo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kujibu ghasia katika eneo hilo na kuleta utulivu nchini. Akihutubia wanajeshi mjini Juba kabla ya kuondoka, Rais Kiir alishauri kikosi hicho kudumisha weledi wa hali ya juu.
هسه عندكم جيش نظامي، انكم ماشيين تحفظوا السلام،
Hivi sasa nyinyi ni jeshi lilokamilika, mnakwenda na dhamira ya kufanikiwa kuleta amani Kongo.
ولو ما عندكم blue helmet،
Sasa mnakwenda kwenye jukumu la kulinda amani. Kofia zenu pekee ndizo zitabadilika na kuwa za bluu, kwa sababu mtashiriki katika operesheni ya pamoja na nchi zote za Afrika Mashariki.
ال helmet بتاعكم ده هيتغير بعدين ل blue، وهيتغير على حسب شغل انكم ماشيين تعملوا.
Na wasihi mkawaoneshe nidhamu na kufuata amri pamoja na kutekeleza maagizio.
لما نمشي لل mission تاني هنمشي
Pia aliwaagiza wanajeshi kutofanya uhalifu kama vile ubakaji.
الجيش اللي بمشي لحفظ النظام في بلد تاني.
Wanajeshi wengi wanaokwenda kwa ajili ya kazi za kudumisha amani katika nchi nyinginezo husababisha uhalifu na matatizo makubwa. Wapiganaji wa SPLA wakati wa mapambano ya ukombozi walikuwa na nidhamu kubwa. Sitaki mwende kusababisha vurugu na uhalifu. Msende kufanya ubakaji wa wanawake na wasichana.
Waziri wa ulinzi wa masuala ya wanajeshi wa zamani Angelina Teny alisema kwamba kama mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Sudani Kusini ina mchango katika usalama na utulivu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisema, tuliombwa kuchangia kikosi na tumekuwa tukijiandaa kwa muda wote huu na vikosi viko tayari. Wamepokea tu maagizo yao ya mwisho kutoka kwa rais na amiri jeshi mkuu na sasa watakuwa njiani kwa ajili ya operesheni hiyo. Angelina Teny alisema Jumuiya ya Afrika Mashariki imetoa uungwaji mkono wa kikanda kwa kupelekwa kwa wanajeshi wa Sudan Kusini mashariki mwa DRC.
يمكن من ما بقينا دولة ده أول mission نحن نشارك فيه عشان نثبت السلام في الإقليم ويمكن والعالم جمعا،
Tangu kunyakua uhuru wetu, hii ni mara ya kwanza kwetu sisi kupata kazi kama hii ya kuwa sehemu ya watu wanaotaka kuleta amani katika kanda yetu na dunia nzima kwa ujumla.
وده حاجة مهم
Hili ni jambo muhimu kabisa kwa sababu katika nchi yetu hapa tuna walinda amani kuweza kudumisha amani kwetu sisi, lakini hivi sasa sisi ndio tunakwenda kudumisha utulivu na amani kamili kwa wananchi wa Kongo na majirani zake.
لأنه في بلدنا هنا قاعدين قوات الإقليم يمكن والعالم جمعا، وده حاجة مهم لأنه في بلدنا هنا قاعدين قوات.
Alieleza kwamba kupelekwa kwa wanajeshi wa nchi hiyo ni hatua nzuri inayofanywa na nchi inayopambana na masuala yake ya usalama. Wanajeshi wa Sudani Kusini watawekwa katika mji wa Goma ambako watafanya operesheni ya kurejesha hali ya kawaida katika eneo hilo ambako wanajeshi wa Kongo wanapambana na kundi la waasi la M23 ambalo linashutumiwa kuwalenga raia katika mzozo uliodumu kwa takribani muongo mmoja.